Bila ninyi ni kama wimbo wa kina mama, bila sisi dunia hii sio nini? Sio salama na haiwezi nini? Lakini pia hiyo nayo, bila ninyi wanahabari, huo wimbo usingetufikia. Si ni wanahabari hao? Kwa hiyo hata wasanii bila wanahabari tunakuwa kama vile tuko kisiwani tumefunga. Tunawapongeza sana, tunawashukuru sana kwa kazi hiyo nzuri. Jambo jingine ambalo Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa analiomba kwenu kwa moyo wa unyenyekevu ni swala zima la kuandika na kupeleka hewani na kupeleka duniani mambo yale ambayo yataendelea kuifanya nchi yetu iwe ya amani. Amehimiza sana hilo, tulizingatie katika kazi zetu za kila siku, akitambua kwamba kama hakuna amani hakuna mtu atakaa nyuma ya kamera. Kama hakuna amani, inaweza ikawa vigumu kukaa ndani ya studio. Kama hakuna amani, hamna kamera itabonyezwa na kidole. Kama hakuna amani, hata dua na sala na maombi, unaweza ukaanza kutafuta kwanza kisu kiko wapi, shoka liko wapi, bunduki iko wapi, niende kwenye ibada. Unaweza kujikuta unataka kufanya kila kitu na silaha mkononi. Mwakilishi wa RPC atanielewa, kwa sababu hakuna nini, hakuna amani. Hata kutoka nyumbani kuja hapa usiku muda kama huu, kama hakuna amani huwezi kutoka. Sasa hapa kila mtu mmoja anaweza kuwa na ulinzi wa kutosha, tunapotaka kutoka uwe na ulinzi. Sasa mwishoni ulinzi unapomalizia zamu yake kule, si hakuna amani. Tunafahamu sote kwenye baadhi ya nchi yalipotokea machafuko, kila mmoja alitafuta pa kukimbilia, na ndio maana mpaka leo kwenye nchi yetu na kwenye mkoa wetu huu wa Katavi tuna watu ambao mambo yaliyoharibika walipata mji wa makimbilio ambao ni Tanzania, na Katavi ikiwa sehemu yake, sehemu pale Mpanda kwa Mheshimiwa Jamila, sehemu nyingine kule Tanganyika. Uongo jamani? Sasa sisi tukiyakoroga kwa habari moja, tutakimbilia wapi? Tutakimbilia wapi? Tazameni nchi zilizotuzunguka, baadhi yake zina njaa ya kufa mtu. Huku utakimbia upanga, unakutana na njaa. Sehemu unakutana na bahari, unakuta hata boti haziwezi kutembea kuvusha. Utakwenda wapi? Kuna watu unataka ukimbie kwenda kuvuka ziwa Tanganyika kule nako wanafanya ibada silaha mkononi. Si unapajua kule ukivukia ziwa Tanganyika kule, si unapajua? Si ndio? Ehe. Kwa hiyo kumbe sisi sote tunalo jukumu la kuilinda nchi yetu bila kujali kazi yako ni ipi.
Niwashukuru sana na sina maneno mazuri ya kusema, ninawashukuru kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Wanapokutana na jambo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wananiambia mkuu wa wilaya kuna hili, unalifahamu? Kama silifahamu, na mimi nakimbia haraka sana kwenda kulifuatilia. Wamekuwa ni watangazaji wazuri sana wa kazi zinazofanywa na serikali. Ndugu zangu, kama ilivyo matangazo, kama alivyosema Mheshimiwa mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara, matangazo ya serikali pia ni kazi ambazo serikali inafanya. Katika wilaya yetu ya Mpanda kuna miradi mingi sana imetekelezwa, kuna mambo mazuri mno yamefanyika. Haya mambo mazuri, mimi mkuu wa wilaya labda na afisa habari wa halmashauri hatuwezi kumaliza kuyasema pasipo kazi kubwa ambao waandishi wetu wanaifanya, kuanzia Naweza kuta nimetuni Mateshi FM, nyingine Mpanda FM, nyingine Pamoja FM. Huwa nasikiliza zote, na nikiona story na wao wanajua, wakiongea jambo mimi haraka haraka nalifuatilia. Akati wanakuja kufuatilia wanaambiwa hili bwana tulisharekebisha, si ndio ndugu zangu? Sasa hayo ni mapenzi makubwa sana ambayo mnayo na serikali ya Dr. Samia katika wilaya yetu ya Mpanda, na mimi nawashukuruni mno. Niwaombe tuendelee kuyasemea mazuri ya Mpanda yetu. Sisi ni Wanampanda, hatukatai changamoto zipo, kujisahau pia kupo, hatukatai, lakini kadiri tutakavyotangaza mazuri ya Mpanda, kwa sababu hapa Mpanda ndo sura ya mkoa. Chochote kitokea hapa Mpanda, huwa hata muda mwingine unaweza kukuta kwenye klipi inatembea mtandaoni huko kimetokea Mpanda, ila kitaandikwa pale Katavi. Kwa hiyo chochote kinachotokea Mpanda chenye sura sio nzuri, maanake kinabeba sura pia ya mkoa. Kwa hiyo niwaombe sana muendelee kutumia kalamu yenu, weledi, maarifa na ujuzi wenu kutangaza mazuri ya wilaya ya Mpanda.
Kwa hiyo niendelee tu kuwashukuru kwa kweli katika kipindi changu cha kuwa meya, kwanza nikiwa diwani kuanzia mwaka 2015, nafikiri mimi ndio nilipata airtime kubwa sana ya diwani kuhojiwa kwenye vyombo, kwenye radio, local radio za hapa Mpanda. Nilikuwa naalikwa kwenye radio zote, na kwa kweli nilikuwa sisiti kwenda kwenye radio kwa sababu nilikuwa najua ni sehemu ya mimi kuwasiliana na wananchi wa kata yangu. Lakini nilipokuwa meya pia, nafikiri wamiliki wa vyombo ni mashahidi. Nimekuwa nikialikwa kila siku kwenye vyombo mbalimbali, na kwa kweli nimekuwa naenda na kutoa ufafanuzi, na nafikiri imesaidia sana kufikisha taarifa zetu sisi kama manispaa ya Mpanda ni nini tunafanya kwenye manispaa hii ya Mpanda. Lakini ilisaidia sana pia kufikisha taarifa kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni nini inafanya kwenye manispaa yetu ya Mpanda. Tunawashukuru sana kwa kupata muda huo, kwa sababu mngeamua msitualike, lakini mlitualika. Na ndugu mgeni rasmi, hata pale tulipokuwa na matukio ambayo yanahitaji kuufahamisha umma kwa dharura, tumekuwa tukivitumia hivi vyombo na kwa kweli wamekuwa wakitupa huo muda. Kwa hiyo tunawashukuru sana waandishi wa habari, lakini zaidi tunawashukuru wamiliki wa vyombo vya